Wafuatiliaji wetu wa Ngino Media, ni siku bora sana. Tunajua msimu umetamatika sasa, na pembeni yangu namuona tupo na semaji wa Pamba Jiji, semaji mwenye leseni yake ya mpira, yani sio semaji tu, pia ni kocha. Tunataka tuongee naye, tusikie anatueleza nini, tupige naye story nyingi nyingi juu ya msimu ulikuwa vipi. Tunajua Pamba Jiji zaidi ya miaka 23 ilikuwepo kwenye ligi. Baada ya kupanda ni mmoja semaji amepanda na timu na ameibakisha timu katika ligi kuu kwa msimu wa kwanza baada ya kupanda baada ya miaka 23. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye Moze kwa ndani na kina, yapi walikuwa wameyapanga, yamefikia vipi, changamoto zipi amekutana nazo katika msimu wake wa kwanza kama semaji, mambo gani alimfurahisha, mambo yapi amejifunza katika msimu huu na anajiandaa vipi kuelekea msimu ujao. Mimi mtangazaji wenu yule yule Sudi Mohamed, pia nyuma kamera ni PL Pixel pale ndo anachukua tukio zima hili na kufanya sisi tuonekane na tung'ae kabisa na msemaji hapa Pamba Jiji. Msemaji, habari na hongera kwanza kwa kumaliza msimu vizuri na kuifanya timu isalie katika ligi kuu tena, tuendelee kuiona wana Mwanza msimu ujao.
Yeah, shukrani. Jambo la kujipongeza kwa wote, sio jambo langu peke yangu, ni umoja wa timu, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki. Kwa hiyo hii hongera ni ya kwetu wote, sio ya kwangu peke yangu.
Semaji, kabla tujafika mbali sana, nataka kwanza uwape asante mashabiki ambao walikuwa na nyie katika vipindi vyote, maana hata bado kipindi timu haifanyi vizuri katika mitandao ya kijamii zilionekana comment watu wanasema hata ikishuka Pamba tunashuka nayo, yaani kwamba sisi na hao mashabiki sio tu kwamba wako Mwanza, ni wale ambao kwao ni nyumbani pia Mwanza, wengine wako nje ya Mwanza.
Yeah, ni kweli. Kwa nafasi ya upekee kabisa ni washukuru mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ambao wamekuwa na sisi kwenye kipindi chote. Ziko moment ambazo ni ngumu kuweza kuzielezea, ni ngumu kuweza kuisupport timu ilicheza mechi 10 mfululizo za kwanza pasipo kushinda mechi hata moja, lakini bado mashabiki walikuwa wanaendelea kuja kiwanjani. Kwa hiyo kwetu hili lilikuwa ni deni. Wachezaji, uongozi na benchi la ufundi, kila mmoja alikuwa anaona kwamba kuna namna anatakiwa kuwafanyia watu ambao wamekuwa wanajitokeza kila siku kwenye kiwanja. So hatuna neno jingine la kuambia kubwa zaidi ya kusema sisi tunawapenda, tunawashukuru na tuliwaahidi kwamba timu tutaibakiza ikiwa salama, na wenyewe wameona timu imebakia kuwa salama. Mipango mingine inaendelea. Kwa hiyo kiukweli tuwashukuru. Mechi 10 mfululizo pasipo kushinda na wakaendelea kuja halikuwa jambo jepesi. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo kwa kweli.
Sikia zile mechi 10 ambazo hamkupata matokeo, kabla ligi haijaanza ulikuwa na miaka 23. Ila baada ya zile mechi 10 ulifikisha zaidi ya miaka 53.
Of course ulikuwa ni utani tu, utani ambao sisi huwa tunaufanya na huo utani ulianzia kwenye grupu letu la wasemaji. Alili Chukuchuku akachukua ile picha akaanza kuisambaza, akaiposti na kadhalika. Ally Kamwe pia akaichukua akaiposti, nakumbuka nao maneno aliyasema yeye. So ni utani wetu, huwa tunataniana tu kwenye magrupu yetu na maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini halina ukweli wowote. Yes, sikuwa kwenye kipindi kizuri, lakini sikuwa vile ambavyo walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo ni utani wa kawaida tu ambao ulikuwepo na maisha yaliendelea.
Semaji, licha au nje ya usemaji wako wewe ni mtu mwenye leseni ya ukocha, si nataka nielewe labda mpira unatamatika katika zile mechi 10 ambazo hamkuwa mpati matokeo. Sio kama kwamba mpati matokeo, mlikuwa mnapata matokeo ambayo sio alama tatu. Wewe kama mwenyewe binafsi unauelewa mpana wa kutazama mpira, ulikuwa unajaribu kuongea na wachezaji kuambia labda mnakosea hapa na hapa, maana kila mtu alikuwa anatazama mpira aliona Pamba Jiji wanacheza possession ball kabisa, wanapiga pasi, wanaachia, ila matokeo yako upande wenu.
Hii inakushauri hata wewe Sudi na mtu yoyote. Sasa hivi wewe hapa umeniita hapa unanihoji. Kazi yako ni kunihoji. Ndo kazi yako hapa, si ndio? Piero kazi yake ni kushoot kwa muda huu. Sasa tukifanya tu vice versa, mimi nikaenda kufanya kazi ya Piero, Piero akaja kufanya kazi yako wewe, kuna kitu hapa hakitatokea vizuri. Ndo jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi sio tu kwenye zile mechi, kwenye moment zote, mimi naheshimu benchi la ufundi. Ninayo leseni, lakini mimi sio kocha wa klabu ya Pamba Jiji. Kwa hiyo inawezekana kuna siku naweza nikaona jambo la kiufundi nimeliona, na bahati hiyo nzuri naweza kumfuata Minziro nikamwambia, bana mzee, kuna kitu nimekiona hapa hiki na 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 hiki. Ni maoni yangu, nampa pale na muacha. Kwa hiyo yeye sasa kuliyafanyia kazi ni yeye ambavyo anaweza akaamua, yakawa anaweza akawa maoni kwake positive ama sio positive. Lakini na hiyo bahati ya kuwa na mahusiano mazuri na wachezaji, kwa pale ambapo mechi inaweza ikaisha, Nikaona kuna mchezaji fulani hakuwa kwenye kiwango chake bora na ziko sababu za kiufundi za kwa nini hakuwa kwenye kiwango chake bora, nitamwambia leo umekimbia off position, leo ulikuwa una changamoto hii na hii na hii na hii, namwambia. Bahati nzuri wananiheshimu, tunaheshimiana, wanapokea very very positive. Kwa hiyo yani mimi nikiwaambia Banda hujacheza, hamna mtu ameweza akabisha, kwa sababu ninachomwambia anajua na kielewa, ndio maana nimemwambia. Kwa hiyo leseni yangu sifanyi kazi, lakini in terms of nimekuwa nafanya analysis kwa muda mrefu, kwa hiyo najua namna ya kuwa study opponent, timu yetu leo kwa nini haijacheza vizuri, timu yetu kwa nini leo haijapiga cross. Ni vitu vya kiufundi ambavyo navijua. Kwa hiyo mechi ikiisha, nina uwezo wa kumwambia, wa kumshauri mwalimu kulingana na nilivyoona, na ikiwezekana wachezaji, lakini pasipo kuingilia kazi za mwalimu. Mimi nabakia kwenye eneo langu kama eneo langu, na wenyewe pia wanabakia kwenye eneo, ila siku zote coaching, ndio maana tunaambiwa kwa ambao wanaelewa coaching, unapaswa, mwalimu wa mpira unapaswa kuwa na sikio kubwa, alafu unapaswa kuwa na mdomo mfupi. Hiyo ndio slogan ya coaching. Mwalimu wa mpira wa miguu unapaswa kuwa na sikio kubwa, lakini kuwa na mdomo mdogo au mfupi. Kwa nini tunasema hivyo? Mechi ikiisha, unajua football it's a game of opinion. Kwa kila mtu anatoa kila ambacho anakiona. Inawezekana kina mantiki ama hakina mantiki. Ndio maana mimi hapa naweza nikaanzisha timu yangu Sudi, nikasema namba 6 wangu mimi nataka namba 6 ambaye ni driver. Ndio timu yangu, na namba 6 yangu nataka awe ni driver. Alafu kuna mtu mwingine akaanzisha timu yake anasema yeye namba 6 wake anataka namba 6 ambaye ni pasa, mzuri kwenye kupasia. Au akataka namba 6 ambaye anapiga long balls tu. Yani yeye ndo namba 6 wake anataka. Kwa hapo umeona tayari ni wachezaji hawa watatu tofauti. Kwa hiyo ukija wewe unampenda mtu ambaye anapiga long balls, maana yake utamchagua mmoja kati ya wale. Kwa akicheza mwingine, ah bana, namba 6 gani huyu? Namba 6 mbona hatembei? Kiungo gani huyu? Si umeelewa? Kwa ndo football. Sasa kocha wewe unatakiwa kusikiliza tu kila maoni ya mtu, unayasikiliza, sio dhambi. Kwa hiyo kazi yako ni kusikiliza, lakini haupaswi kujibu kila oni ambalo ama opinion ambayo inatolewa na shabiki ama mtu ambaye anaona. Kwa hiyo unachukua yale ambayo anayasema mtu, unaenda kuyafanyia kazi kama yako very positive, unaona yatakusaidia, unaenda kuyafanyia kazi. Kama unaona hayatakusaidia unayaacha. So ndo mpira wa miguu. Kwa hiyo kwetu sioni kama kuna shida, kwa ndio maana tukawa tunafanya. Kwa sisi tunatoa maoni kama watu wengine, lakini mwenye jukumu bado benchi la ufundi wanabaki kuwa na maamuzi yao juu ya kile ambacho wanakiamini. Kwa unaweza ukaenda kwamba mwalimu, kwenye mechi hii natamani tuwe na winga ambaye anapasia tu, alafu kuna mwingine anasema no, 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 hii mechi tunataka mtu anayekimbia sana. Kwa hiyo ndio mpira wa miguu, kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo tutatoa maoni yetu, lakini mwisho wa siku benchi la ufundi wao ndo wanaamua kuhusiana na kile ambacho wanakiona.
Nimekuuliza hivyo maana nimefanya interview na wachezaji wengi wa Pamba, wamesema mmoja mtu ambaye huwa anawaeleza baada ya mazoezi au baada ya mechi kwamba hapa na hapa ulifanya vizuri, hapa na hapa hujafanya vizuri, acha hiki, punguza hiki, ongeza hiki, ni wewe. Ndio maana nikauliza labda pale wachezaji wanapocheza mechi hawajaperform hivi au wameperform hivi, huwa unajaribu kuongea nao. Hiyo ndio kwa dhumuni ya swali langu.
Na mimi naongea nao sana, sio kidogo sana. Ndio maana nikakwambia naongea nao sio kwa kofia ya kama mwalimu. Yes, hiyo knowledge ya football nayo, lakini sio kwa kuingilia majukumu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo tunaongea kama brothers. Kwa hiyo mechi imeisha, midfield naambia bana, leo ulikuwa down na fact na kuwa nazo. Umeona huu mpira fulani ulitakiwa hii pasi uipige hapa lakini ukafanya hapa. Unaona hapo ulifanya delaying ya decision. Umeona hapa ulichelewa kuingia kwenye nafasi. Si umeelewa? Kwa hiyo nampa vitu anaona okay. Kwa hiyo ni hivyo, yani yote nakaa nao. Sijui Shasiri, Abalkasim, huyu Kasindi, James, sijui, yani karibia wote yani na hiyo namshukuru Mungu na hiyo kitu wananisikiliza na nawaambia kiufundi tunaongea tunakubaliana. Kwa mechi naambia bana, da leo mechi leo umecheza vizuri. Bana, hii mechi umecheza vizuri lakini kuna hivi vitu havikuwa sawa sawa, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki with details. Kwa nashukuru Mungu anavipokea positive.
Wengine mpaka vikao binafsi mimi na wao tumekuwa tunakaa. Kwa mechi inaweza ikaisha, baadaye nikamwambia bana, wewe nataka tuongee. Kwa tukiongea ni meeting ambayo iko positive, sio meeting ya majungu, sio meeting ya kumwambia sijui wewe haujui au wewe sijui ni bora kuliko mwingine. Meeting ya kumsaidia na yeye anapomsaidia anajua pia na timu yetu sisi na inanufaika, ya kuwa encourage, umeelewa? Kwa kuna mtu sometimes anaweza kuwa yuko down, kwa unajaribu kuboost morale yako, ni vitu hivyo. Kwa mimi naongea nao wengi kiukweli, kama ambavyo amekwambia Tegisi pia naongea naye sana tu sana sana sana. Yani hapa hata nikikutolea chatting hata mazoezi tunaweza kamaliza akamaliza, nikamwambia bana no, sio wewe ambaye nakufahamu. Na poa papa nitarekebisha. Au Ruchum. Na wapo wachezaji ambao tactical awareness yao iko juu sana, mtu kama Uruchum, Michael Samamba, Abal Kasim wana uelewa mkubwa wa baadhi wana uelewa wa mpira. Kwa hiyo mkikaa vitu mnaambiana, ukimwambia kitu mnaelewana na yeye anaweza akakupa fakti zake mkaongea. Kwa hiyo Ruchum na hao ambao nimekutajia ni baadhi ya watu ambao tunaweza tukakaa tukaongea muda mrefu sana mpira, yani tunazungumza sa mpira tu kwamba bana timu yetu inatakiwa tufanye hivi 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 hivyo. So mimi nashukuru Mungu ananisikiliza, tunasikilizana, ni jambo la heri. Yeah.
Zile mechi 10 za mwanzo ambao watu waliona Pamba anacheza mpira ila kwa apate matokeo yale alama 3. Wewe kama msemaji ndo mechi 10 za kwako za mwanzo pia katika ligi kuu. Zile mechi kipi hasa ulijifunza kama wewe msemaji?
Yeah, kikubwa uvumilivu, uvumilivu kwa situation ambayo tulikuwa tunaipitia, especially mimi ambaye mechi inavyoisha waandishi wanakusubiri, wanataka kusikia neno, kuelekea kwenye mechi pia wanataka kusikia neno, lakini ukumbuke mimi niko hapa kwa niaba ya viongozi, yani hapo naunganisha viongozi, wachezaji na mashabiki. Kwa kuna muda mashabiki wanataka kusikia neno kutoka kwa uongozi. Hawatasikia neno kwa mwenyekiti kila siku, hawatasikia neno kwa mlezi kila siku, hawatasikia neno kwa meneja kila siku, hawatasikia neno la Minziro kila siku. Neno ambalo wataendelea kulisikia ni kutokea kwangu. Kwa hiyo lazima niwe niko positive wakati nawaambia uhalisia waupate, lakini na matumaini wayaone kwamba kuna namna fulani yes hatuko sawa sawa, lakini ziko hatua zinafanywa ABC, tutafika pahala fulani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kiukweli nimevifanya. Kwa hiyo experience imenifundisha sana uzoefu, yani nimepitia mengi, uvumilivu kwamba kwenye situation hii lazima uwe mkomavu. Yani unamaliza hapa hamjashinda, unakutana na mic hapo, unatakiwa uwajibu, hamna swala la kuwakimbia watu, unaongea nao ya. So na hamna mechi hata moja mimi nimewahi kuwakimbia waandishi wa habari au kuondoka kwa sababu ya matokeo mabaya. Sijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa ananihitaji baada ya mechi ama kabla ya mechi, mimi ushirikiano wangu huwa ni 100% bila kubagua huyu ni wa wapi, anatokea wapi. So ni jambo ambalo nime experience uvumilivu na kuamini kwamba itakuwa na kweli likawa.
Baada ya mechi 10, mechi ya 11 umeenda kwa la kule ambapo Tanzanite ambao dhidi ya Fountain ambayo ilikuwa timu bora pia kwa muda ule, maana ilikuwa ina alama nyingi sana kuliko nyie, na mkapata ushindi wa bao 3-1. Kwanza kama wewe tu msemaji, tuachane na wachezaji, wewe msemaji, yale matokeo uliyapokea vipi? Ndio matokeo ya kwanza kupata alama 3. Tena alama 3 za bao 3.
Yeah, ni mechi ambayo kiukweli sitaisahau. Ni mechi ambayo sitaisahau, lakini wakati tunafanya mazoezi yetu ya mwisho, nakumbuka pia nilifanya interview siku moja kabla ya mchezo na kituo kimoja cha television, nikawaambia naamini kwamba kesho tunakwenda kuanza ligi. Nilikuwa na imani na kweli ikawa vile ambavyo ilikuwa, sababu ni mazingira ambayo nilikuwa nayaona, atmosphere, wachezaji nao ambao walikuwa wamechangamka, nikaamini kabisa kwamba hii mechi ya kesho tunakwenda kuanza ligi, na kweli ikawa. Lakini bahati mbaya wakati tunaanza tu mechi tukafungwa goli sisi. Kwa tena yale matumaini yangu nikaanza kuona hivi nilichokuwa nakiwaza kinawezekana kweli? Lakini baadaye tukakaa sawa, tukaenda half time nakumbuka 2-1, baadaye tukaongeza goli la tatu la Oviedo nadhani. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia ilikuwa ngumu kwa kuiangalia, wakati pia tunaongoza 2-1, bado moyo hauko sawa sawa, nasema da linaweza likarudi. Yani nikikumbuka tumewahi kuongoza goli 2 pale CCM Kirumba kwa Mashujaa zikarudi. Kwa hiyo nikawa naona da sasa hapa yani hivyo, lakini mpaka mechi imeisha, of course nilikuwa na mwenye furaha, mwenye amani sana, yani mtu ambaye hakuna namna ambayo ningeweza kumwambia mtu akanielewa. Siku hiyo nakumbuka tulitoka sehemu kula usiku usiku, wakanipita wachezaji baadhi barabarani, Wakaanza kuambiana bana, msemaji wetu leo amefurahi, naona kama kalewa hivi. Yani wakawa wanaamini labda nimeonja kitu nimeini, lakini sikuwa nimefanya chochote. Kwa hiyo hii ilionyesha tu namna ambavyo mechi ilikuwa, nilivyoichukua mechi positive na namna ambavyo ugumu tulikuwa tunaupitia. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni jambo zuri na jambo la kihistoria kiukweli.
Kipindi naongea na Kasindi kwenye moja ya interview zaidi ya mara tatu, Kasindi anasema mechi ambayo huwa inamuuma ni mechi ya Mashujaa, ambapo mechi ile mliongoza bao 2 kipindi cha kwanza, cha pili dakika za mwishoni akarudishwa. Hivyo mechi kwa hata wewe semaji, naamini ulikuwa ushaamini kuna pekee kitu kinatokea ile, uliamini hii leo ndo tunaanza ligi, haikutokea kile ambacho utarajia wengi, hasa mashabiki na wafuatiliaji wote wa mpira. Ile mechi ulipokea vipi kwako?
Yeah, kwanza tunaheshimu matokeo ya mpira wa miguu, tunayaheshimu. Kwa yale ambayo yalitokea ni matokeo ya mpira wa miguu tunayaheshimu, lakini in reality ni kweli kwamba wakati mechi inaendelea tunaongoza goli 2, niliamini kwamba hii sasa kama ulivyosema hii mechi yetu leo tunaweza tukafanya jambo. Huo ndo wala sio jambo la kupepesa macho. Kwa bahati mbaya yakatokea mambo ambayo yaliweza kutokea, kwa maana ya matokeo ya kimpira ambayo hauwezi kuyakataa wala kuyapinga. Kwa hiyo mimi niliheshimu hicho ambacho kilitokea, lakini ni ukweli niliumizwa kwa sababu ni mechi ambayo kimazingira, kila kitu ilikuwa inaonekana tunastahili kuweza kuishinda, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira yalituumiza, lakini tulichukua pia kama funzo kuelekea kwenye michezo mingine.
Najua wewe ni kocha, hivyo yaani utumikii kwa sasa leseni yako. Unakumbuka mchezaji gani alifunga goli la kwanza kwa Pamba? Na nadhani goli la kwanza alifunga katika hiyo hiyo mechi.
Hii mechi sio na Kibinge, hii mechi si ya Mashujaa? Hii nafikiri na Kibinge. Kama sio na Kibinge, Salehe, kati ya hao wawili, na Kibinge au Salehe, mmoja wapo. Yeah, mmoja wapo kati ya hao wawili. Either na Kibinge ama Salehe.
Jina la kwanza ulianza kutaja ndo alifunga goli dakika 40. Kwa hiyo hujakosea, wote walifunga, ila
Nipongeze kumbukumbu zangu ziko vizuri. Yes, na Kibinge bonge la bao. Bonge la bao alifunga na Kibinge.
katika mzunguko mzima wa mechi zote hizo ambazo umecheza 30, mechi ipi hasa we kwako zilikuwa ngumu kama kwako binafsi unaona mechi hizi leo tunaenda kucheza, ila unajua kuna ile unasema tuabidi tucheze, ila unahisi leo kuna kitu kigumu, yani uwanjani lazima mechi iwe tough sana.
Watu wanaweza wakawa surprise, lakini mechi ya KenGold kwangu ilikuwa mechi ngumu. Na ya JKT. Kwa nini? Sababu ni KenGold walikuwa hawana cha kupoteza, JKT pia walikuwa hawana cha kupoteza. Kiufundi ukicheza mechi za namna hii Sudi, ambao unacheza na watu hawana cha kupoteza, kwako mechi inakuwa ngumu sana, ngumu kwa sababu wale wanaenjoy tu mpira, lakini wanacheza kwanza unawazuia wale wasilete madhara. Mbili, wanatakiwa kufanya jambo kwa ajili ya timu ishinde. Kwa kwako mechi inakuwa ngumu sana. Kwa watu wanaweza kuwa surprise labda wangetamani kusikia nataja hizi timu kubwa, lakini mimi sizitaji timu kubwa kwa sababu ni mechi ambazo ni nyepesi kuzicheza kuliko hizi zingine, kwa sababu ni mechi ambazo kwanza wachezaji wanakuwa wako motivated wao wenyewe, na ni mechi ambazo kila mmoja anajua tunakwenda kucheza na either Simba, Yanga, sio Azam, tunatakiwa tufanyeje, wote wanajua. Kwa hiyo zinakuwaga sio ngumu sana. La ugumu wanakuja kupata wachezaji kiwanjani kwa sababu ya namna ya quality yao wapinzani ambao wanakutana nao, lakini kimazingira ya nje na vitu vingine, kwetu sisi uongozi, mechi hizo waga hatutumii hata nguvu kubwa. Yaani wachezaji wenyewe unaona kila mmoja anakuonesha anaitaka mechi, anaitaka. So zinakuwaga haziwi ngumu, lakini mechi ya KenGold na mechi ya JKT ni mechi ambazo kwangu zilikuwa ngumu kwa sababu hizo mbili. Moja, hizi timu zilikuwa hazina cha kupoteza, umenielewa? Lakini mbili, JKT ni miongoni mwa timu bora kunako ligi kuu Tanzania bara. Mechi ambazo zimeniumiza msimu huu mbili mbili za KMC zote, ile ya kwanza ya KMC ambayo tulifunga bao 1-0 na hii ya juzi hapa ambayo tulimalizia sare bao 1-1. Wala sihitaji kupepesa macho, ni mechi ambazo zimeniumiza. Yaani watu watafanya utani, urafiki wangu na Alidi vyovyote, lakini ukweli ni mechi ambayo zimeniumiza. Yaani zimeniumiza kwa sababu msimamo wangu bado uko pale pale. Na waheshimu KMC na liheshimu benchi lao la ufundi, lakini kwa mara nyingine tena tumetoa sare na tulifungwa na timu ambayo Bado mimi naendelea kusema ni timu ambayo ilikuwa ya kawaida kulinganisha na timu zingine, lakini kwa sababu ni mchezo, ni mpira, ni mchezo wa mpira, I mean mchezo ni, I mean mpira ni mchezo ambao uko kwa mazingira yote matatu sometimes, kwa niliheshimu na maisha yanaenda, lakini hizo ni mechi ambazo niliumia.
Moja ya mechi pia ilikuhuzunisha kwa kutazama mimi mwenyewe kwa mechi dhidi ya Fountain ambayo imemaliza bao 1-1 hapa Semkilumba. Nakumbuka ile mechi dakika za mwishoni patikana penalti na Tegisi alikosa. Ilikuwa kwamba mashabiki hata baada ya penalti kupatikana wote walisimama wakapiga shamla shamla kuamini pointi tatu zinakuja kibindoni. Nataka nijue ni wewe mmoja wa mtu uliandika Instagram baada ya mechi kutamatika juu ya Tegisi kama kumjenga. Tuachane na masuala ya mtandaoni ambayo hasa sisi ndo tunasoma ila hatujui ndani hasa uliongea nini na Tegisi, maana ni kama Tegisi alilia vile ikamuuma. Sasa kama msemaji, maneno gani hasa ulimsi Tegisi? Kwa sababu tunajua kwa umri wake mchezaji ambaye anaweza kupata pressure na ile hali ya kwamba ile mechi ingepata matokeo huenda kuna ugumu usingetokea kama huwa sasa yule tunamaliza kibabe hivyo na hivyo.
Pia kwanza mimi na kitendo cha Tegisi kukosa penalti na kisema ni kitendo cha mpira wa miguu. Ile penalti wakati inapigwa mimi sikuiangalia, sikuangalia kabisa. Mimi ile penalti nimekuja kuirudia baadaye, zimepita si siku moja mbili tatu ndo naangalia naona okay, kumbe ndo ilikuwa hivi. Lakini baada ya penalti kutokea sikuwa na huo uwezo wa kuangalia ile penalti kwa situation ambayo nilikuwa nayo. Kwa nini nilifanya vile? Katika hali ya kawaida, Tegisi amesha piga penalti kabla ile mechi, na kama unakumbuka na kwenye ile mechi alishafunga yeye mwenyewe bao la penalti. Kwa maana yake kwenye ule mchezo mpigaji penalti alikuwa ni Tegisi. Sasa kama alifunga penalti ya kwanza, hii ya pili kwa nini imeshindikana? Kwa maana yake unajua tu ni mambo ya kimpira na huwa yanatokea, sio? Kwa ni jambo la kawaida na sikuwa surprise. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinanifanya ni mcomfort Tegisi, tumecheza yani kabla ya hiyo mechi tayari ameshatufungia mabao karibu matano. Kama sio matano manne sijui, alikuwa ashafunga. Sasa kama ametufungia magoli yote hayo, contribution yake ya alama ambazo tumezipata kuanzia mechi ya Dodoma, Coast Azam, contribution yake alichokuwa anakifanya, Singida kaweka chuma mbili peke yake, tunapataje ujasiri wa kumwataki kwa sababu amekosa penalti? So ilikuwa inahitajika busara na hekima kwa kutambua kwanza ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini kingine huyu mwanaume kashatufanyia makubwa kwenye timu yetu. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya ni sehemu tu ya bahati mbaya na ambacho kinaweza kumtokea mtu mwingine. By then mimi pia nimewahi kukutana na hiyo situation, umeelewa? Nimewahi kukutana na hiyo situation. Mimi ni mpigaji mzuri sana wa penalti, lakini pia kuna kipindi nilipitia magumu. Nilikosa penalti almost mechi mbili mfululizo. Kuna muda nikasema acha kwanza nisimame tena kupiga penalti. Lakini bado kuna watu walikuwa wananiamini siku zote mimi ndio mpigaji penalti mzuri. Kwa hiyo ikitokea tu penalti, hata sio kuambiwa, wanajua tu fulani lazima akapige. Kwa hiyo nilikuwa nafunga yani hivyo, yani nilikuwa nafunga ninavyotaka mimi. Lakini inatokeaga siku mbaya kazini, mtu anaokota. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Ukianza kuangalia, ulifanya interview siku ile unauliza watu nani anaweza kupiga penalti, jina lilitajwa la, lakini nakwambia Arteta huyu tukiwa naye daraja la kwanza msimu jana ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walikosa penalti. Kwa hiyo hii inakuonesha kwamba yani kupiga penalti unatakiwa ujiamini, lakini hamna kwamba huyu ni Mungu wa penalti. Ndio maana Messi umewahi kumuona anakosa, Ronaldo umewahi kumuona anakosa. Sema tu kwamba ile tunasema uwiano ule wa kukosa na kufunga, wa kufunga unakuwa mwingi kuliko wa kukosa. Kwa unakuta mtu kwenye penalti 100 labda amekosa 2, sio jambo baya. Kwa hiyo Tegisi pia naye alishatufanyia mambo makubwa ambayo kwangu mimi sikuona kama kuna haja ya mtu yeyote kumnyoshia kidole. Kwa ndio maana ukaona kwenye Instagram yetu tukajaribu kumbeba, kumposti. Kwangu pia nikampa maneno ya kumencourage na tunashukuru Mungu mambo yakaenda. Niliongea naye pia private, hakuna haja ya kuweka kichwa chini, nyanyua kichwa tusonge mbele. Mwanaume akanielewa, tukaendelea kusonga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya sana kwa wachezaji wangu, ambapo nahisi kuna mchezaji saizi yuko down, najaribu kuongea naye kama kaka yangu, kama mdogo wangu tu, niweze kumsaidia kukaa kwenye njia ambayo ni nzuri.
Asante, maana umemwelezea vizuri na ni kocha, hivyo vitu kwenu mnafundishwa kwa darasani. Kipindi msimu unaendelea, mlikuwa mna asisi au mnazindua kauli mbiu za aina nyingi sana, mpaka ya mwisho ni kweli tunamaliza kibabe, ambao nisha kusikia sehemu kwa nasema dhidi mechi ya JKT yona kwa kidaka mpira akitaka kuupiga au kuurusha, akiangalia lile neno ni kama anaona bado tuna deni afu hatujapata goli, tumaliza kibabe, inawezekana kweli? Hizi kauli mbiu zilikuwa zinatoka hasa kwa nani au nani alikuwa msaidizi wako? Maana tunajua lazima wewe una timu yako ambayo yupo kama Abdalla Cheusi, yupo nani Simon, yupo wewe, unaona kwamba kuna watu fulani ambao wako nyuma yako. So kwa mna plan vipi hizi kauli mbiu na ipi hasa mlikuwa mnasema hii hapa tukienda itaenda zaidi afu hii tuiache kwanza?
Yeah, of course ni jambo la idara ya habari. Watu wengi kwa sababu mimi ndo naonekana sana kwenye kamera, wananisikia sana, so wanajua kila kitu nafanya mimi, which is not true, sio? Umemtaja Oscar Miayo, yupo Abdalla Chausi, lakini pia tunaye mkuu wetu wa idara Martin Salema, sio? Tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo yes, inawezekana kwa asilimia nyingi labda mimi naweza nikaja na wazo, lakini kitendo cha wao kulikubali wazo maana yake na wenyewe wameshiriki kwenye hilo wazo kwa 100%. Kwa mimi niwapongeze hao wenzangu ambao tulikuwa nao, nikileta wazo unaona kabisa yes, wanalipokea positive kwamba yes, idea kali. Nikiambia sasa ndugu zangu natakiwa tufanye, yes, this is the idea. Kwa hiyo mimi niwapongeze kiukweli, tumeshirikiana kwa pamoja. Swali lako mama la kauli mbiu ambayo ilienda sana ni kauli mbiu ya tutaheshimiana tu. Ya tutaheshimiana tu ni kauli mbiu ambayo ilienda sana. Yaani hata ukienda huko ukaitafuta ilizungumzwa sana, watu waliposti sana. Mtaani nilikuwa kila nikipita unashangaa mtu ananiambia tutaheshimiana tu, yani ilienda kweli kweli. So ni kauli mbiu ambayo na nakumbuka kati naiwaza tulikuwa tupo Maganzo. Maganzo tunakwenda kucheza na Simba. Kwa hiyo nikakaa no, hapa sasa tunatakiwa tuje na kitu. Kwa hiyo nikaja na hilo wazo nikawashirikisha wenzangu, wakasema yes, ili bonge la wazo. Oscar na Abdalla. Bana, ili bonge la wazo tuondoke. Kwa hiyo tukaondoka kuona vile ambavyo kiukweli ilienda sana ile kauli mbiu. Kwa hiyo miongoni mwa kauli mbiu ambayo msimu huu zimeenda sana hiyo. Bakoto Sanga ilienda kwa sababu ilikuwa unique. Tulitamani sasa baada ya kila mtu kauli mbiu zinasikika labda za Kiingereza, za Kiswahili, yani sisi ni timu ya Mwanza. Tunafanyaje yani watu ambao wako Mwanza na kanda ya Ziwa waone hii timu ya kwetu. Tunafanyaje? Kwa hiyo nikaona no, hapa inatakiwa sasa lugha ambayo ya kwao itawa kondo. Ikaja hilo wazo la watatukuta. Yani wazo lilikuwa ni watatukuta tu. Si wanakuja, waache waje watatukuta. Sasa ile ikatakiwa niibadilishe iende kwenye nini? Kwenye Kisukuma. Kwa ndo maana nikapiga Bakoto Sanga watatukuta. Kwa kiukweli ilikuwa ni idea pia nyingine nzuri kubwa ambayo na yenyewe ilienda sana kwa kiasi kikubwa, watu waliifuatilia, watu walisupport na ikaenda. So yeah, hizo ni idea, hizo ni kauli mbiu ambazo kiukweli zilienda. Hii ya mwisho pia tunamaliza kibabe, wachezaji iliwaingia sana. Iliwaingia kwa sababu walikuwa wanahisi kama kuna deni ambalo wanalo kwa mashabiki baada ya kuambia tunamaliza kibabe. Kwa kila mtu akawa anawaza, tunamaliza kibabe. Nikipita kwenye akaunti ya baadhi ya wachezaji kama kina Sherifu na wengineo, unakuta wameandika kabisa tunamaliza kibabe, wameivaa mazoezini unasikia wanahitaja. Kwa ile nikawa nasema okay, hiki kitu kimewalipa. Nilikuwa nazungumza na Yona kama ambavyo umeisikia, nilikuwa nazungumza na interview moja, Yona anakuambia wakati anadaka mechi ya JKT, wakati mechi inaendelea, alikuwa kila akipiga jicho hivi analiona bango liko pale linamwangalia, tunamaliza kibabe, hapo mechi bado bila bila. Kwa hiyo akasema ilikuwa inamsononesha moyoni, anasema inatakiwa tufanye jambo, inatakiwa tufanye jambo, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kweli ikasaidia tukafanikiwa. Kwa hiyo kauli mbiu zinasaidia ukizichukulia positive. Unawa encourage wachezaji, lakini mashabiki na wenyewe wanaona timu yao sio ya kinyonge. Yani hatuna sababu yoyote ya kuwa tunaenda kwenye mechi tunaenda tumeweka mikono nyuma.
Hiyo mimi nilikataa. Ndio maana nilikuwa nawaambia hata kama timu iweje, timu yangu mimi bado nitatamba nayo, bado nitaendelea kuizungumzia in positive way bila kumtukana mtu yoyote. Kwa hiyo ndio ilikuwa kubwa, ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo kauli mbiu sana ambazo zilienda ni hiyo, tutaheshimiana tu, na hiyo Bakoto Sanga.
Hii kauli mbiu Moze umetupa sio kama mzigo hivi umetupa, yani kwamba yaani umetupa deni tayari, ushatuvalisha mabomu haya ambayo tunabidi yasilipuke kwetu.
Ni ukweli hilo, wala sio jambo la siri. Hata Minziro kuna mtu akaniambia, Moze nakusikia huko unaongea, Moze unatuwashia moto huko kiberiti. Na nikamwambia no, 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 yani mimi jambo mlichukulie positive hiki ninachokifanya na nyewe mfanye kazi zenu positive. Kwa hiyo wapo ambao tuna mahusiano mazuri kwa oya da tumekusikia hapo, umeongea hiyo, umesema hiyo, da aisee inabidi tukazane, unaelewa zile. Kwa hiyo ilikuwa inakuja positive, sio tu kwa mtizamo ya kuwavunja moyo au kuwafanya wawe na mzigo mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa inawafanya waingie kiwanjani wapambane ili kuhakikisha yale ambayo sisi kama taasisi tunayafanya kwa ajili yao yaweze kutokea. Kwa hiyo hakukuwa na jambo la kutaka kuwaumiza au kuwakomoa, lakini ni kuencourage na kuwafanya mashabiki wasione kama wao wamekuwa wanyonge. Hilo tu ndio lilikuwa limekuwa. Nakumbuka siku moja wakati tunacheza mechi na Simba, hii swala la kauli mbiu tutaheshimiana tu, watu walichukulia too personal, too personal. Nilipigiwa simu nyingi za vitisho. Nakumbuka siku nimetoka siku kwenye nilikuwa nafanya media tour usiku, naenda zangu nyumbani si saa 4 saa ngapi, nikatumiwa message na mtu, wewe ndo unajifanya si timu ya kwenu ya nini, tutaona sasa wewe kutuambia sisi tutaheshimiana si nini. Yani unajua mtu yuko kaichukulia very sasa na mimi sikuwa mnyonge vile vile, nikamwambia wewe huna cha kunifanya, huna cha kunitisha. Kwa hiyo ni vile ambavyo watu wakiwa uelewa ni mdogo wanachukulia mambo personal, lakini ile ilikuwa ni kazi. Sisi tukawa tunafanya promotion ya mechi. Ingekuwa ngumu kwa tulivyokuwa, alafu ukamfanya mtu atamani kwenda kuangalia mechi ya Pamba na Simba, anaenda kuangalia nini katika hali ya kawaida? Umeelewa? Kwa lazima kilikuwa kitu fulani kitengenezwe very unique, ambako mtu akiwa zake Sengerema, akiwa zake Geita, akiwa zake sijui Tabora wapi, akikaa anawaza anasema CCM Kirumba kuna mechi ya Pamba na Simba. Mbona wanaongea sana, kuna. Kwa hiyo wakitaka kuja kuangalia kwetu sisi tunaingiza nini? Mapato, maisha mengine yanaendelea. So ni promotion ya mechi basi, hamna kitu kingine.
Umemtaja kocha Minziro, kila mchezaji ambaye nilikuwa nikiongea naye wa Pamba akumtaja Minziro kama kocha, wengi walitaja kama mlezi, kama baba yao, kwamba hata kipindi anawafundisha walipokuwa wanakosea hakuwafuata kueleza kama kocha, ila alieleza kama nini? Baba yao. Kwa maana pia kingine Minziro ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye ameshawahi kucheza mpira katika klabu ya Yanga, kwa mpira anaufundisha na mpira kaucheza, kwa hiyo anaelewa vitu vyote viwili kwamba wa darasani huu hapa na uwanjani uko vipi. Wewe pia kama msemaji umekaa na Minziro zaidi ya nusu msimu, unaweza kumuongelea vipi Minziro?
Minziro ni mwalimu mzuri, na kama ambavyo umetoka kuzungumza sio swala la kufundisha tu, lakini miongoni mwa vitu ambavyo walimu wengi vinawasumbua ni management, yani how to manage your players. Ili ni eneo ambalo coaches wengi wanafika. Unaweza kumkuta mwalimu mzuri sana kiwanjani, technician mzuri, ana uwezo wa kuimprove mchezaji mmoja mmoja kwenye mbinu, ana uwezo wa kuboresha techniques ya mchezaji, wako vizuri. Ana uwezo wa kufanya analysis kwa 90% na kuendelea, vyote yuko sasa, lakini management skills anakuwa ana lack. Sasa hapa nikisema management skills ni pale ambapo mchezaji wako kafanya kitu ambacho hakijakufurahisha, reaction yako wewe kama mwalimu wa mpira kwenda kwa mchezaji, hapo ndo tunaanza kupima level, experience, maturity ya mwalimu na knowledge yake ikoje kuelekea kwenye baadhi ya mambo. Kwa pale ndio unampima mwalimu kwamba anawezaje kumanage, kwamba mchezaji wangu nimemwambia akifika eneo fulani apige cross, hajaweza kupiga ile cross. Sasa sio kwamba amefanya makusudi, kwa kuna vitu vimepelekea hajafanikiwa. So hizo ni details ambazo wewe mwalimu unatakiwa kuzichukua, either namna alivyoweka mguu kuweka vizuri, alikimbia vibaya, si ndio? Alichelewa kuufikia mpira. Yani hizo ni details ambazo za kiufundi unatakiwa uziangalie kabla ya kuanza tu kulaumu, huyo sio mwalimu. Kwa mwalimu mzuri ni mwalimu ambaye ana uwezo wa Hiyo awe na hiyo management skills ambayo walimu wengi sana hawana. Kwa hiyo Minziro ni aina ya mwalimu ambaye linaweza likatokea jambo ikaonekana kama ameshauti kwa muda ule, lakini baada ya dakika moja kaisha sahau kila kitu. Kwa hiyo akija mnakaa mnapiga stori kawaida, mwanangu pale nataka ufanye hivi, unaona mwanangu ulivyofanya mambo yakawa, kaisha maliza mechi imeisha. Kwa hiyo mzee yeye kiukweli mimi na anajua kukaa na wachezaji kama mzazi. Yeah, yani kama mzazi, lakini miongoni mwa jambo kubwa ambalo walimu wetu wa Kitanzania wanatakiwa kulifanyia kazi ni management skills. Ni kaeneo ambako walimu wetu wengi wanakwama. Yaani mwalimu utamkuta bonge la kocha, lakini kuishi na wachezaji hapo ndo changamoto, kwamba Sudi leo hayupo kwenye mpango kazi wangu, nakaa naye vipi kumwambia ili kesho Sudi nikija kumhitaji baada ya mechi hii niliyocheza na Piero hajacheza aje acheze na kwa kiwango kile kile kile. Hapo sasa ndo nakuta walimu wengi wanashindwa hapo. Kwa hiyo kwa Minziro of course hilo halikuwa gumu, alipambana, alijitahidi na kama ambavyo umeona. Kwa hiyo ni ukweli alikuwa ni mzazi kwa wote, na mechi inaweza ikaisha ukamfuata akamwambia mzee, kwa nini hapa haikuwa hivi na hivi na hivi, akakwambia ah, kweli msemaji nimekuelewa hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu ambaye anafikika, anasikilizika.
Ushawahi kumsikia Minziro anasema kauli kwamba mchezaji fulani yule kwangu ni punda?
Yeah, of course, yeah. Amewahi kusema na huyo mchezaji nafikiri amewahi kupewa 10,000 na Minziro, James Mwashinga. James Mwashinga aliwahi kumpa 10,000 mechi kama sio na Azam na Coast. I think Azam. Yeah, aliwahi kumpa 10,000, yani kwa alifurahishwa na commitment ya James ambayo amejitolea. Na of course sio jambo la siri. Leo hii ukiniuliza wachezaji ambao kwetu wamekuwa na msimu bora, of course jina la Yona lazima litaapia. Jina la Yona litaapia hizo clean sheet 11, lakini saves ambazo amezifanya, lakini na individual performance yeye mwenyewe, yani achilia mbali mambo mengine, lakini yeye mwenyewe ziko mechi ambazo pamoja na jitihada za timu kama timu, lakini kulikuwa kuna jitihada zake binafsi ambazo zilisababisha either tupate alama 3 ama alama 1. Kwa hiyo to me nadhani ni mchezaji ambaye ana kwangu ukiniuliza ana deserve kuwa kama zikipigwa kura ni ana deserve kuwa mchezaji bora wa msimu. Lakini ukiniuliza mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu mimi ni James Mwashinga. Nimekwambia mchezaji bora hiyo na kuwa through details ndio mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kwa maana dakika nyingi na hizo takwimu ambazo nimekupa. Nidhamu pia iko juu, lakini nikakwambia mchezaji muhimu kwenye timu yetu ni James Mwashinga. Sisemi kwamba wachezaji wengine hawana umuhimu. No, no, no. Yaani nikisema mchezaji muhimu, James akiwa yupo kwenye timu yetu unaona kuna kakitu fulani kanapungua. Work rate, kuunganisha kiungo na ushambuliaji. Wakati amekuja, wakati yupo Goran, James alikuwa anacheza kama namba 6. Alivyokuja Minziro, James akasogea juu akacheza kama namba 10, na impact yake ya kucheza namba 10 mliona mechi ya Fountain Gate, alifunga paka goli, alifanya pressing, watu wakafanya makosa mengi ambayo yalitusaidia. Ana uwezo pia kucheza kiungo kama pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji muhimu kwenye timu. Kwa hiyo hicho ambacho alifanya Minziro kwa James ni jambo la kawaida. Amepambana kweli kweli, alikuwa anajitolea kwa asilimia kubwa, pamoja na kwamba kuna muda timu haishindi, lakini unaona individual effort kutokea kwake. So to me alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu ya.